Shetani anashughulika, anahangaika sana, na tumetangaza mwaka huu ni mwaka wa kutembelea na Mungu. Hata kutembelea na Mungu, na ni maombi yangu Bwana kutembelee ili ufanikiwe. Uchumi ulikuwa chini, Bwana kapandishe mwaka huu. Biashara kwa yendi, Bwana kapandishe. Hata pandishe hivi hivi, lazima utembee naye. Jamani, haleluya. Sasa hivi tunatangaza habari ya maombi, usiogope maombi. Tuna vita na shetani sisi. Yaani ukishaogopa vita vyetu ni shetani ndio adui wetu. Sio adui mwanadamu anamwangalia. Ukiona mwenzako anagombana na wewe, wala usihangaike na yeye. Ndani yake yuko shetani. Ukiona adui mtu, hatuna adui yoyote, adui yetu ni shetani. Ukiona jirani yako yeye ni mgomvi, anagombana na wewe, usimkasirikie huyo jirani, mkasirikie shetani aliyoko ndani yake. Kama kwa sababu na mamlaka unaweza kuvunja roho iliyoko ndani ya jirani yako. Muombe jirani yako abadilike kwa jina la Yesu Kristo. Kemea ile roho iliyoko ndani yake. Jamani, amina. Unajua watu wengine unaweza kunateseka, unamkasirikia jirani yako, hulali mpaka unapata pressure eti kumhangaika huko. Ni shetani aliyomo ndani yake, anakuonea, anakutukana, anakufanyia vituko. Usimkasirikie huyo, mkasirikie shetani ndio adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama naenda punga mkono hivi. Jina la Bwana libarikiwe.